Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mushiran ila anna ru'ya takunu murakizatun ala tawsili risalati muayyana, akiashiria ya kwamba ndoto mara zote huwa inaleta ujumbe maalumu, huwa inafikisha ujumbe maalumu kwa yule aliyeota. Bikhilafi alhulumi, tofauti na alhulumu, ndoto mbaya, alladhi yara shakhsu ashyaa mutanawia, ambapo muotaji anakuwa anaota vitu vingi aina tofauti tofauti, kiasi kwamba inapelekea akishtuka kutoka usingizini hakumbuki, hamna ujumbe wowote atakaoupata. Kwa hiyo ukisikia arruya ni ile inayoleta ujumbe maalum kwa yule aliyeota. Unaposema alhulumu ni ile ndoto mbaya ambayo haina ujumbe maalum kwa yule aliyeota. Kwa hiyo ndoto kama hiyo inakuwa sio ya kweli. Wayadhkuru an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam anna ma yarahu an-naimu fi naumihi fahuwa thalathatu anwa'i. Anataja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kile anachokiota aliyelala katika usingizi wake kimekwenda katika aina tatu, au kimegawanyika katika aina tatu. Aina ya kwanza ru'ya, wa hiya min Allahi ta'ala, ni ndoto ya kweli, na ndio maana limetumika neno ru'ya, ni ndoto ya kweli, nayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya pili hulumun, wa huwa minashaitani, nayo hii hulumu inatokana na shaitani, ni ndoto mbaya. Lakini aina ya tatu hadithu nafsi, ni mazungumzo ya nafsi, yani mtu kafanya jambo mchana kutwa, limemshughulisha lile jambo, anakwenda kulala, matokeo yake anaota lile lililomshughulisha nyakati za mchana. Hii inaitwa ni hadithu an-nafsi. Farru'ya hiya mushahadatu naim amran mahbuba. Tunapoanza na neno arru'ya, arru'ya nako ni kushuhudia yule aliyelala jambo zuri, jambo lenye kupendeza. Tunaposema arru'ya ni ndoto, lakini ndoto gani hiyo? Hiya mushahadatu naim amran mahbuba, nako ni kushuhudia yule aliyelala usingizini jambo zuri, jambo lenye kupendwa. Wahiya min Allahi ta'ala, nayo ndoto hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yuradu biha tabshiru bikhairi, na kwa hakika hupata kukakusudiwa kwa hiyo ndoto nzuri bishara ya jambo zuri. Unaonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala usingizini ili ufanye harakati ya kuliendea. Au tahadhiru minasharri, au huenda unatahadharishwa kutokana na ubaya ili ufanye harakati ya kuepuka huo ubaya. Au musaadati wa irshad, au wakati mwingine unaweza ukapewa msaada kupitia ndoto, au ukapewa muongozo wa jambo fulani kupitia ndoto ili ufanye harakati ya kufuata msaada huo na kufuata muongozo huo. Na tunaambiwa yusannu hamdullahi ta'ala alaiha. Ukiota ndoto nzuri kama hizi ni sunna, ukishtuka kutoka usingizini umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an yuhadditha biha alahibbata duna ghairihim, na awahadithie muotaji ndoto hiyo vipenzi wake anaowaamini, kinyume na wale asiowaamini. Maki sio kumuhadithia tu kila mtu ndoto. Wakati mwingine unaweza ukamuhadithia adui yako ikawa ndiyo sababu ya kupata fursa ya kukudhuru, na kama ni ndoto ya kheri ikawa ni sababu ya kukuhusudu na kukudhuru vile vile, kheri ikaondoka. Walhulumu, na tunaposema alhulumu, ndoto mbaya, huwa ma yarahu naimu min makruhi, nayo ni ile ndoto ambayo anaiota aliyelala miongoni mwa mambo yenye kuchukiza. Wa huwa minashaitani, nayo ndoto hiyo inatokana na shaitani. Wayusannu an yataawadha billahi minhu, na imesuniwa kwa yule aliyeota atakaposhtuka kutoka usingizini ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ndoto hiyo. Wayabsuqu an yasarihi thalatha, na ateme mate kushotoni kwake mara tatu. Wa an la yuhadditha bihi, na asihadithie hiyo ndoto. Faman faala dhalika la yadhuru, atakayefanya hivyo ndoto hiyo haitomdhuru. Ukijilinda kwa Allah kutokana na hiyo ndoto, ukatemea mate mara tatu upande wa kushoto na ukanyamaza kimya, basi ndoto hiyo haitokudhuru.
Vinginevyo ukitaka kuihadithia, muhadithie mtu ambaye unajua ni mcha Mungu, ni mtu ambaye mwenye maarifa ya kufasiri ndoto, ambaye atakupa ushauri mzuri. Kama yustahabu an yatahawala an jambihi, kama ambavyo imefanywa kuwa ni mustahabu kwa yule mwenye kuota ndoto mbaya akishtuka kutoka usingizini aelekee upande wake mwingine. Wa an yusalli rakaataini, na aswali rakaa mbili. Wengi hatufanyi mambo hayo. Umeota ndoto mbaya, umeshtuka kutoka usingizini, jilinde kwa Allah kutokana na hiyo ndoto, temea mate mara tatu upande wa kushoto. Lakini unaweza ukageukia upande mwingine au ukanyanyuka ukashika udhu ukaswali rakaa mbili na ukalala. Itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuepusha na ubaya uliouona kwenye hiyo ndoto. Kwa hiyo unaposikia alhulumu ni ile ndoto mbaya, mtu anaota mambo yenye kuchukiza. Kwa mfano, unaota unakimbizwa na nyoka, nyoka anakugonga. Unaota unakimbizwa na simba, yule simba anakurarua. Unaota unakimbizwa na mbwa. Unaota unaporomoka kutoka sehemu za juu. Hizi zote zinaitwa minal ahlami almuzija, ni miongoni mwa ndoto zinazotisha, zinatokana na shetani. Na huenda ni yule shetani wa kijini aliyetumiwa na mwanadamu kuja kuingiza uchawi katika mwili wako. Kwa mfano, ukiota unakimbizwa na nyoka, nyoka akakugonga, tayari adui yako amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako, au kuraruliwa na simba au paka au chui, au umeporomoka kutoka sehemu za juu. Hii ni dalili kwamba wewe umeshuka kiuchumi, umeshuka kiafya, umeshuka kwa hadhi, adui yako kafanikiwa kukuangamiza. Zote hizi zinaitwa alhulumu, ni ndoto mbaya na zinatokana na shaitani. Wakad yakunu ma yarahu naimu laysa ru'yan wala huluman, na hutokea akaota aliyelala kitu ambacho sio ndoto nzuri wala sio ndoto mbaya. Wa innama huwa hadithu nafsi, na hakika si vinginevyo anaweza akaota mazungumzo ya nafsi. Wa yusamma adghathu lahlami, na hizi ndizo zinazoitwa ndoto zilizoparaganyika. Wa huwa ibaratu an ahdathi wa makhawifi fi dhakira wal aqli albatini, nayo ni ibara inayotokana na matukio aliyoyashuhudia mtu mchana kutwa, mambo yenye kutisha yenye kuogopesha aliyoyashuhudia mchana kutwa, sasa yanakuwa katika kumbukumbu yake na yanakuwa pia katika akili ya ndani. Yuidu takwinuha maratan fi athnai naumi, anapokwenda kulala yanajiriwind, yanajirudia sasa mambo hayo kwa mara nyingine. Kama yaamalu fi hirfatin, kama mtu ambaye anafanya kazi kiwandani. Wayamdhi yaumahu fil amali biha, na anapitisha siku yake nzima akiwa anafanya kazi hiyo. Wa kabla naumihi, na kabla ya kulala kwake usingizi, yufakiru fiha, anakuwa anafikiria ile kazi aliyoifanya mchana kutwa. Fayara ma yataallaqu biha fi manamihi, basi anaota kile kinachofungamana na kazi yake usingizini kwake, vile alivyokuwa akifanya ndio anaota. Wala taawili lihadhihi alashya, ndoto kama hizi hazina tafsiri jamani. Unapolifikiria jambo mchana kutwa halafu umekwenda kulala kisha lile jambo likakuijia kwenye ndoto, hizi ndoto hazina tafsiri, tusisumbuane. Kwa kuyafunga maneno yangu, ninarejea lile ombi lililotolewa na dada yetu Fatima ya kwamba ni nyakati zipi mtu akiota ndoto hiyo inakuwa ni ya ukweli. Muhammad ibn Sirini rahimahullah, bingwa wa kutafsiri ndoto, anasema kullama kanat ru'ya aqrabu linnahari zada sidquha wa ihtimaliyati uquiha, kila ndoto inapozidi na kukaribiana na kile kipindi cha asubhi, ndio ukweli wake unaongezeka na uwezekano wa kutokea kwake unakuwa ni mkubwa. Haya ni maelezo ya Muhammad ibn Sirin, bingwa wa kutafsiri ndoto. Lakini huyu Muhammad Samii yeye akasema kanuni hii usiitumie kwa kila anayeota, kuna baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yatazamwe. Tukomee hapo na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini. Hii ni Abu Jdawi Online TV. AJ Online TV.